Sura tena
Ndo naiweka vizuri sura uweze kuiona mwanangu. Yani hapa Tunafichaje wakati tuko kwenye burudani siku ya leo mwanangu?
Naona kama vile unaificha ficha fulani hivi. Burudani tena.
Hii
Usiona mashabiki wameona nini wanaogopa kuingia?
Hao sio mashabiki wa mpira. Mashabiki wa mpira ataachaje kuingia kwenye mpira?
Na Simba tumezoea tuioni hivi, sasa hivi wangekuwa wameshafurika bwana.
Kinachokuja kuna mashabiki matokeo alafu kuna mashabiki mpira. Sasa sisi mashabiki mpira sio mashabiki matokeo. Sijui umeelewa? Wewe kama mshabiki kiukweli kabisa huwezi kuiacha timu yako kama kweli unaipenda.
Na ndio mmeiacha baadhi yenu.
Au sio mashabiki.
Ni nini sasa?
Au sio wafuata mikumbo. Unajua kuna wale kwamba anajilazimisha kwenda mpirani lakini haupo kwenye damu.
Si wanasema kwamba mpira unataka uende kuangalia mpira ufurahi angalau usahau hata matatizo, ndio maana wanakwepa kuja hivi.
Kama una matatizo una matatizo. Kama unaenda kwa lengo hilo kwamba uende ukaangalie mpira ili ufurahi matatizo yako yasahau, hautafanikiwa. Ila burudani ya mpira itabakia kuwa burudani ya mpira, na hiyo ya matatizo yako itabakia kuwa na matatizo yako. Mimi ninachosema ni kwamba matokeo kweli kuna mashabiki wana mioyo midogo. Yaani juu ya matokeo kama haya hawezi kuja uwanjani. Lakini shabiki kama mimi ambaye kwa sababu mimi mwenyewe nimecheza football.
Sasa nakumbuka kuna siku Ahmed Ally, msemaji wenu wa klabu ya Simba, kuelekea mchezo ule wa dabi uliopita alisema washabiki mwenye moyo mgumu ndo aje uwanjani. Maana yake alikuwa anaona kabisa timu haiko vizuri na baadhi ya mashabiki wataisusa timu.
Maana yake unajua watu walishindwa kuielewa ile tafsiri. Yaani maana yake mashabiki wenye mioyo migumu ndo waje uwanjani. Maana yake ni kwamba mashabiki wa mpira ndio waje uwanjani. Mashabiki ambao sio wa mpira wakae nyumbani.
Kumbe Simba na mashabiki wa mpira na wasiokuwa na mpira.
Sasa kama wewe huendi kusupport timu yako utakuwa shabiki wa nyumbani wa mpira.
Sasa inafanya vibaya waliziki na matokeo.
Kuna timu zinazofanya vibaya kama England huko. Arsenal, ushai kuona Arsenal washabiki hawaendi? Mara ya mwisho unakumbuka amechukua kombe lini?
Wale wamechanjwa na timu zao.
Ndio hata sisi mashabiki sisi ndio tumechanjwa sasa na Simba. Yaani ikipo Simba sisi tupo. Yeah.
Bila kujali matokeo.
Yaani matokeo yatakao kuja yoyote, yaani nimeyakubali. Kwa sababu katika mpira kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kushindwa, kuna kutoa sare. Kwa hiyo yote mimi ninayapokea.
Sasa Bigi, kama mnalijua hilo, kwa nini mnang'ang'ania Mangungu atoke sasa?
Wanaong'ang'ania Mangungu atoke wanajua. Ushawahi kunisikia nikasema Mangungu atoke?
Sasa naye nimekuuliza kwa sababu ni shabiki wa Simba.
Hujawahi kunisikia? Sasa kuna uwezekano watu wanasema viongozi mlaba watoke kwa maana nyingine. Kwa sababu gani? Kabla hawajakabidhiwa hii timu walikabidhiwa timu ikiwa na mafanikio. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kwa muda wao walioongoza mafanikio hayaonekani. Ndio sababu nadhani wa mashabiki wengi kupiga kelele.
Unasema ndo sababu ya mashabiki wengi kupiga. Wewe haumo, mbona unajitoa?
Mimi simo.
Wewe haumo.
Mimi sinaangalia mpira kwa sababu najua Mangungu sio anaocheza. Najua Toyageni sio anaocheza uwanjani.
Wewe haumlaumu Mangungu wala Try Again.
Mimi nakuja kuwalaumu mimi tukikosa matokeo najua ni moja ya mchezo. Tumepata matokeo ni moja ya mchezo. Kwa hiyo lazima tukubaliane na hivyo vitu. Unapokuja na matokeo yako uwanjani ndio shida inapokuja kuanzia hapa.
Inaanzaje tena?
Yaani utamlaumu kila mtu. Utamlaumu kocha, utamlaumu mchezaji, utamlaumu.
Mwisho utachanganyikiwa.
Tuangalie wewe mshabiki katika maisha yako uko perfect vitu vyote? Akipo, au sio? Kwa hiyo tuende hivyo kwamba wale ni binadamu kama wewe. Unapokosea na wale pia wanakosea. Kwa hiyo wachezaji wanapata wakati mgumu, sijui umeelewa? Tunapokosa matokeo sio kama wao wanafurahia. Mimi naamini hamna anofurahia. Kwa sababu gani? Kila mtu anatengeza CV yake kwamba timu yangu wakati niko Simba nimeipa hiki, nimeipa hiki, nimeipa hiki, au sio? Anapokosa lazima ajutie. Sijui umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuwape moyo wachezaji, tusiwaache wachezaji na tusitoe maneno makali kwa ajili ya wachezaji.
Na katika mchezo wa leo binafsi umekuja ukiwa matarajio yako yakiwa ni yapi kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Tabora United?
Matokeo ndio kuta uwanjani. Matokeo ndio yapata uwanjani. Ndio nimetarajia.
Wanasema shabiki wa Simba anayesema kwamba matokeo yatakuta uwanjani maana yake haiamini timu.
Hapana. Ndio maana nikakwambia kinachowakosti mashabiki wengi ni kuja na matokeo yao. Mimi sijakuja na matokeo yangu hapa. Sijui umeelewa? Nimekuja kuisupport timu yangu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini support yangu itasababisha timu yangu ifanye vizuri.
Na Tabora United mchezo wa kwanza uliwafunga goli 4 katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Hii leo upo nyumbani katika dimba la Azam Complex, unazungumziaje?
Mpira huko hivyo. Yaani mpira huko hivyo. Usifikirie ulipompiga 4 kule na hapa unaweza ukaja ukampiga 4. Atakuja kivingine. Kwamba atakuja kwa sababu kwamba tukumbuke kwanza Tabora naye hayuko sehemu salama, hayuko sehemu nzuri sana. Lazima atakuja leo atajipanga. Tusitarajie zile 4 tulizozipiga kule kwamba hapa tutakuja kuzipiga 4.
Mimi naamini kwamba katika mpira huko hivyo. Sijui umeelewa? Tutakachokipata ndio tutakachoondoka nacho siku ya leo.
Nikutakie kila la heri.
Asante sana ndugu mtangazaji.